إلا الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaendelea na tafsiri hii ya Surat Al-Hadid, na juma lililopita tulisimamia katika aya nambari 4, na leo tunaondokea aya nambari 5 katika sura hii, Surat Al-Hadid. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nambari 5 ya Surat Al-Hadid, huwa alladhi lahu mulku as-samawati wal ardi wa ila Allahi turja'u al-umur. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anahabarisha kwamba ufalme wa mbingu na ardhi ni wake yeye. Lahu mulku samawati wal ardh, ufalme ni wake yeye wa mbingu na ardhi. Wa ila Allahi turja'u al-umur, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala turja'u, yanarudishwa al-umur, mambo yote, kwa maana kwamba siku ya kiyama kila kitu kitakuwa kimehurudishwa na kimewekwa mbele. Lahu mulku samawati wal ardi, ufalme wa mbingu na ardhi ni wake yeye. Lahu mulku, ufalme ni wake yeye, as-samawati wa mbinguni, wal ardi na ardhini. Wa ila Allahi, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala turja'u al-umur, yanarudishwa mambo, yani yatarudishwa mambo yote, al-umur, mambo yote yatarudishwa. Lahu mulku samawati wal ardi, basi ufalme ni wake yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala wa mbingu na ardhi, kama alivyoandika al-Hafidh al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake, ay huwa al-maliku lidunya wal akhirah, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mfalme wa duniani na akhira. Dunia ufalme ni wake, na akhira vile vile ufalme ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema katika aya nambari 13 ya surati al-Layl, wa inna lana lal-akhirata wal-ula, na hakika kwetu sisi ufalme, kwa maana tumemiliki na tunatawala akhira na vile vile hapa hapa duniani, ufalme wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay kama qala Ibn Kathir rahimahullah fi tafsirihi, aljami'u mulkuna wa ana almutasarrifu fihima, yani ufalme wote, yani vitu vyote duniani na akhira, ufalme ni wake Allah subhanahu. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mutasarrif, ndiyo mwenye kuendesha dunia na akhira, fihima, katika vitu hivyo viwili. Kwa hiyo ufalme aliokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala ni ufalme wa duniani na akhira.
Kwa mujibu wa tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullah, ay huwa al-maliku lid-dunya wal akhirah, tofauti na ufalme ambao wanakuwa nao wanadamu. Wanadamu atakuwa mtu mfalme, lakini hapa hapa duniani, tena basi katika eneo maalum, tena basi kwa muda maalum. Ufalme wa sasa wamewekewa watu katika kivuli cha demokrasia, kwamba utakuwa mfalme, kwa maana utakuwa mtawala, utakuwa na ufalme, lakini kwa kipindi hiki, kikisha hiki uondoke, uapishe wenzio watawale na wao. Sasa ufalme huu ni wa kibinadamu hapa duniani, haufanani kabisa na ufalme wa Allah, ambao ufalme wa Allah unakuwa ni wa milele, na vile vile kwamba duniani na akhera Allah subhanahu wa ta'ala yeye ufalme huu ni wake. Lahu mulku samawati wal ardh, basi ni milki yake kwamba ufalme ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala mbinguni na ardhini. Wa ila Allah, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala turja'u al-umur, mambo yote yatarudishwa siku ya kiyama. Andika Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake, wa ila Allah turja'u al-umur ay ilayhi al-marji'u yawm al-qiyamah, kwamba kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo marejeo. Siku ipi? Siku hiyo, siku ya kiyama ndiyo itakuwa ndio marejeo. Fayahkumu fi khalqihi mimma bima yashaa wa huwa al-adil alladhi la yajuru wa la yadhlim mithqala dharra, ambao siku hiyo wataporejeshwa watu, Allah subhanahu wa ta'ala atawahukumu viumbe vyake kwa vile apendavyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwadilifu, si mwenye kuwadhulumu viumbe vyake kwa kile ambacho kiumbe yani kwa maana amekileta basi amekifanya duniani atamlipa, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika aya nambari 47 ya sura Al-Anbiya, anasema wanadha al-mawazina al-qista yawm al-qiyama, na tutazileta mizani za uadilifu siku ya kiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'an, na nafsi haitadhulumiwa chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atajalia siku hiyo kwamba mtu jambo lolote ambalo alilofanya duniani likiwa na mithqala, uzito wa punje au chembe ya khardal, basi naam, ataina biha, taleta. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi na atosha kabisa kuwa ni mwenye kuhesabu amali za watu. Wa ila Allah, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala turja'u al-umur, mambo yote yanarudishwa kwake, yani siku ya kiyama kila kitu kitarudishwa kwake. Lahu mulku samawati wal ardi, ufalme wa mbingu na ardhi ni wake yeye. Wa ila Allah, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ilaihi, kwake yeye turja'u al-umur, mambo yote yatarudi kwake, yani yaum al-qiyama, kama alivyoandika Ibn Kathir fi tafsirihi. Naam, aya nambari 6, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuliju al-layla fi an-nahar, yuliju al-layla fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layli wa huwa alimun bi dhati as-sudur. Yuliju al-layla, anaingiza usiku, fi nahari, katika mchana, wa yuliju an-nahara, na anaingiza Allah mchana, fi al-layli, katika usiku, wa huwa, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala alimun bi dhati as-sudur, bimaana anajua yaliyomo katika vifua, yani as-sarair, zile siri zote Allah subhanahu wa ta'ala anazifahamu. Yuliju al-layl, anaingiza usiku, fi nahari, katika mchana, wa yuliju an-nahara, na anaingiza mchana, fi al-layli, katika usiku, wa huwa alimun, naye ni mjuzi, anajua fika, bidhati sudur, yaliyomo vifuani mwa wanadamu, Allah anafahamu. Yuliju al-layla fi an-nahar, Allah subhanahu wa ta'ala anaingiza usiku katika mchana, na vile vile wayuliju an-nahar, na anauingiza mchana, fi al-layli, katika usiku. Nini maana yake hapa? Yakusudiwa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia usiku na mchana ni miongoni mwa alama zake, na katika alama hizi mbili ni mwanadamu anaweza akafaidika kutokana na uhai wake wote, mchana kwa sababu ndio maashi, na usiku anapumzika. Na kwa mujibu wa nyakati zilivyo, jua linapozunguka na kuwekwa asubuhi, jioni, kwa hiyo utaona kwamba usiku masaa 12 na mchana masaa 12, kwa jumla kwa siku kuna masaa 24. Lakini Allah ataka kuwafahamisha watu ile ufalme wake na uwezo wake katika kuvitasarrifu vitu, pale aliposema kwamba yeye anaingiza usiku, yuliju llaila fi nahar wa yuliju nahara fi llail, ay Maana yake ni kwamba kama anavyoandika Ibn Kathir rahimahullah, huwa almutasarrif fi lkhalq yuqallibu al-layla wan-nahar, yeye ni mutasarrif, ana control viumbe alivyoviumba. Kwa hivyo ageuza apendavyo usiku na mchana, anavigeuza vile ambavyo yeye anavyoona. Na isitoshe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anavikadiria vitu hivi, yani usiku na mchana, bihikmatihi, kwa hikma zake, kama yasha, kama apendavyo. Fataratan, mara nyingine, yutawilu an-nahar wa yaksiru al-layl. Kwa sometimes utaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaurefusha usiku na anaufupisha mchana, wa bila aks, na kinyume yake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku nyingine huwa anaurefusha, anaufupisha usiku na anaurefusha mchana. Mchana unakuwa mrefu masaa ndio yale yale, lakini usiku unakuwa mfupi. Halafu kuna kinyume chake, usiku unakuwa mrefu, masaa ndio yale yale, na mchana unakuwa katika hali ya ufupi. Hii ndiyo ambayo alikusudia Allah, yuliju llaila fi nahar, anaingiza usiku ndani ya mchana, wa yuliju nahara fi llail, na vile vile anaingiza mchana katika usiku. Akasema Ibn Kathir katika tafsiri yake, hii inamaanisha kwamba wataratan, na saa nyingine yatrukuhuma mu'tadilaini, na mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anawacha usiku na mchana vinakuwa katika hali ya kisawa sawa, kwa maana usiku masaa 12, wala hakuna kwamba kuingiliana baina usiku na mchana, yani usiku ukaingilia mchana na mchana ukaingilia usiku. Kuna baadhi ya nyakati unakuwa huko sawa sawa, na saa nyingine Allah subhanahu wa ta'ala, ndio aya hii kwamba anaingiza usiku ndani ya mchana na mchana ndani ya usiku. Sasa nini kinachojiri katika hali hii? Anasema Ibn Kathir, kutokana na hivyo basi, wataratan yakunu alfaslu ash-shitaa thumma rabi'an thumma qaydan thumma kharifan wa kullu dhalika bihikmatihi. Kwa ndio maana tunapata masala ya ash-shitaa, tunapata qaydan, tunapata kharifan, tunapata, yani kwa Kiswahili tunasema kwamba zile siku za kiangazi, kuna siku za kusi, au Waingereza wao wanasema hii bwana winter, sasa summer, sasa spring, sasa kwa hivyo namna gani zile nyakati zinapokwenda zinabadilika. Hii ndiyo ambayo tunasema ndio result, matukio ya usiku kuingizwa mchana ndio katika mchana, na mchana kuingizwa usiku. Basi inawezekana ikawa ni watu wakasubiria jua lizame, kila kiangalia saa, saa moja kasoro hiyo jua lijazama. Sasa vipi? Jua ndio halijazama. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mchana umekuwa ni nini? Ni mrefu zaidi. Na siku nyingine ukifika saa 12 tuwasha taa. Saa hizi mbona mnasha? Ndio, mbona giza? Kwa sababu usiku umewahi kutamba ni mrefu zaidi na mchana umekuwa mdogo. Kwa nini? Kwa sababu Allah ameingiza usiku ndani ya mchana na akaingiza mchana ndani ya usiku. Kwa hivyo hali hii ndio hali ambayo ulimwengu unapokwenda kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala na wa takdiruhu, na kwa vile makadirio yake, kwa vile ambavyo alivyopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Yuliju llail, anaingiza Allah usiku fi nahar, katika mchana, wa yuliju nahar, na anaingiza Allah subhanahu wa ta'ala mchana fi llaili, katika usiku. Taban hapa kuna tanbihi moja angelipenda nitoe. Hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika hikma zake hizi za kuingiza mchana katika usiku na usiku kuingiza katika mchana, bila shaka kuna hali ambayo watu watakuwa wanaathirika na nyakati, timing. Kwa hiyo time, yani zile nyakati jinsi zinapokwenda kwa mujibu wa nyenendo za jua, kwa mujibu wa usiku unapokuwa mdogo au mchana unapokuwa mdogo au usiku unapokuwa mkubwa au mchana unapokuwa mkubwa, basi wanaathirika na baadhi ya mambo fulani fulani. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuelekeza kuhusu ibada ya swala ambayo ndio nguzo muhimu katika Uislamu, kwamba ibada hii itakuwa yaswaliwa kwa nyakati kadhaa, ikifika alasiri kadhaa, ikifika dhuhuri kadhaa, ikifika almuhimu. Akatuainishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alipokuwa Allah amesema, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kitaban mawquta ni nyakati ambazo zilizokuwa zimewekewa maalum. Lakini Mtume sallam akaainisha, ukitaka kuswali ya dhuhuri basi iwe hivi, jua likiwa hivi, alasiri hivi. Sasa tanbihi hii lakini natolea watu zaidi wa Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam Aya hii inawasuta kwa sababu usiku ukiwa mrefu au mchana ukiwa mrefu, lazima mabadiliko ya swala, nyakati za swala lazima yaje. Watu wa Dar es Salaam hii mwaka mzima siku 360 ya dhuhuri saa 7. Lakini mbona Allah anasema yuliju laila fi nahari wa yuliju nahara fi llaili? Maana kwamba usiku Allah pengine huwa anaurefusha na mchana mfupi, na siku nyingine Allah anaufanya mchana kuwa mrefu na usiku kuwa mfupi. Lakini siku zote ni siku 360 saa 7 kasorobo Allahu akbar, Allahu akbar, saa 7 kamili watu wasali ya dhuhuri. Haya yanatusuta ndugu zangu Waislamu, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala, lazima nyakati za swala zabadilika kwa mujibu wa mfumo huu alioweka Allah, yuliju llaila fi nahar wa yuliju nahara fi llaili, lazima swala zabadilika. Inaonekana kidogo watu kidogo magharibi, so magharibi alishaingia bwana, mbona mjadhini giza? Lakini adhuhuri bwana na alasiri imepata bahati mbaya saa 10, saa 10, alasiri saa 10, saa 10. Walillahi alhamdu, wenzetu ambao wako kule visiwani wameifahamu vizuri aya hii, hikma za Allah katika nyakati za sala, usiku unapokuwa mrefu au mchana unapokuwa mrefu, nyakati za saliwa swala kwa mujibu wa vile ambavyo ndivyo muda, yani time zilivyo. Ikifika saa 6:30 ukienda Zanzibar, baada ya siku saa 6:30 watu hao wanatoka msikitini sala ya dhuhuri. Sasa wewe unatoka bara huku, hawa wana haraka hawa, bwana, yuliju llaila fi nahar wa yuliju nahara fi llaili. Saa 7. Na vile vile utaona kwamba nyakati za sala katika sala alfajiri kuna baadhi ya msikiti mpaka jua lichomoze, yani weupe ule uonekane. Ipo hapa Ilala. Wewe ukichelewa kuswali alfajiri misikiti yote basi nenda huo utaukuta mpaka, yani kwamba tunaonana sote msikitini na wajua leo ndio watu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Basi hata haya hamuioni hii, yuliju llaila fi nahari wa yuliju nahara fi llaili, haiwezekani iwe alfajiri kila siku muda huo huo. Kwa hiyo hii ni moja katika tanbihi ambayo ningependa watu wabadilike, hususan wa Dar es Salaam wafuate nyakati. Walillahi alhamdu, almarhum fadilati Sheikh Abdullah Saleh Fars rahimahullah amejaribu kwa juhudi zake, alkamalu lillah, akatengeneza timetable ambayo yenye kuonesha kwa mwaka mzima vipindi vya swala, nyakati zake na swala zote 5 kwa siku. Amejaribu. Kama amesibu basi Allah ampe ujira mara mbili. Sasa hii itakuwa moja katika jambo ambalo vile vile tuwanasihi watu wa Dar es Salaam, hususan Dar es Salaam, basi hata waifuate hii, kwa sababu hata mwenyewe ameandika kwamba kalenda hii ni kwa watu wa Zanzibar, Pemba, Tanga, Mombasa, Dar es Salaam. Tena mwisho akatoa pendekezo sasa kwamba unaweza ukazidisha hata dakika 5. Kwa hiyo kwa nyakati za sasa mfano wa dhuhuri kwa sasa hivi kama utakuwa umefuata hasa ratiba ya jinsi jua linavyokwenda na nyakati zilivyo, ni saa 6:28. Haya, ongeza dakika 5 mbele, ongeza dakika 5. Magharibi kwa sasa hivi nyakati ambayo ilikuwa ni nzuri kabisa ni saa 12:24. Haya, ongeza dakika. Almuhimu ni kwamba wako iko haja ya watu basi waichungulie ile kalenda ya Farsi, ina umuhimu wake katika nyakati hizi za swala, na itakuwa imefahamika aya hii, yuliju llaila fi nahar. Allah subhanahu wa ta'ala anaingiza mchana katika usiku, wa yuliju nahar, na anaingiza usiku katika mchana, wa yuliju nahar, na anaingiza mchana fi llaili, katika usiku, kama ambavyo zapatikaniwa nyakati mbalimbali za kaskazi, kusi, siku za baridi, siku za joto, kutokana na mfumo huu wa maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hikma zake. Anamalizia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa huwa, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala alimun bidhati sudur, yeye ni mjuzi, anajua bidhati sudur, yaliyomo katika vifua. Ibn Kathir anasema kwamba ay ya'lam as-sarair, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazijua siri, siri hizo zikiwa katika hali ambayo wa in daqqat, zikiwa zile daqiq, yani nyembamba ndogo ndogo za ndani kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala anazijua ambazo zimefichikana katika vifua vya watu. Wa huwa, naye Allah subhanahu wa ta'ala ni alimun bidhati sudur, ni mjuzi Anajua yaliyomo katika vifua, ay ya'lamu as-sarair, kama alivyosema Ibn Kathir. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anazijua siri, hata zikiwa siri za udogo wa kiasi gani zimefichwa katika kifua, basi taban Allah anazijua. Naam, hili nafikiri tukubaliane tu, miongoni mwa uwezo wa Allah yetu sisi viumbe, ili utambuzi wa yaliyomo katika vifua. Mwanadamu huwezi ukamfahamu mwanadamu mwenzio kuna nini katika kifua chake, bali unaweza ukamjudge kutokana na ile shakhsia yake, jinsi alivyo, uso wake na hivi na hivi na hivi na hivi, na kusema huyu mtu mzuri na mtu mwenye bashasha na hivi na hivi, lakini ndani ya kifua chake huwezi kujua. Allah tu peke yake anaweza kujua. Kuna mshairi mmoja katika miongoni mwa hadithi zake muhimu sana, anafundisha kwamba mwanadamu mahma kana atakapokuwa, basi kuonekana kwake katika uso isifahamike, basi ndio kuna kitu ambacho Allah anajua zaidi. Mshairi huyu akatupigia mfano katika ubeti wake watu wa balagha, anasema hivi, anasema idha ra'aita an-nuyuba al-laysa barizatan fala tadhunnanna anna al-laysa yabtasim. Utakapoona an-nuyuba, tulisoma hapa juzi katika darasa la alfajiri, an-nuyub ni meno ambayo yanafuatia baada ya arbaia. Haya meno kila moja na majina yake. Meno haya ikiwa kuna mnyama ambaye anayatumia kuwindia, basi mnyama yule anakuwa hafai kuliwa kama ilivyokuja katika hadithi. Sasa mshairi anasema kwamba utakapoona an-nuyub, yani yale meno ya simba yale yanayowindia yale, nuyubu al-layth bimaana al-asad barizatan, simba utapomona kwamba meno yake yako nje, fala tadhunanna, usije ukadhani anna al-laytha yabtasimu, kwamba simba cheka na wewe, kumbe anajiandaa kukushambulia. Hii ni balagha. Sio kama mwanamke. Asante, karibu na Ustaz Shaka. Asante bwana Shaka. Acheka tu, lakini inna Allah wa huwa alimun bi dhati as-sudur, katika nyoyo Allah anajua huyu bwana anacheka na wewe tu. Ni sasa na mtu vile karibu na karibu na kaeka mkono nyuma, kumbe nyuma kaeka panga huko. Tafadhali karibu na ndio haya. Hata humu tunachekana tu, kila mtu kacheka na mwenziwe, lakini wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala alimun bidhati sudur, yeye ni mjuzi wa siri zilizomo katika vifua. Na haya yatajulikana siku ya Kiyama kwamba kweli Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yaliyomo katika vifua, na katika vifua vya binadamu yamebeba mambo mengi kabisa kabisa, lakini kikubwa zaidi kilichobeba katika vifua ni hasad, bughd, hiqd, ghish. Vitu hivi vifua huwa vinabeba sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Al-A'raf aya nambari 42 mpaka aya nambari 43. Ukirudi katika aya hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema aya nambari 42 mpaka aya nambari 43, walladhina amanu wa amilus salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar. Mahallu shahid. Ama walofanya mambo mema hawa wataingizwa peponi, watakaa milele. Lakini Allah anasema ya kwamba wanazana ma fi sudurihim, na tutayaondoa yale yaliyomo katika vifua vyao, min ghillin, katika nini? Miongoni katika vifua vyao kutakuwa na ghillin. Katika tafsiri Ibn Kathir rahimahullah akasema kitachoondolewa kwa watu wema kesho akhira, min ghillin ay min hasadin wa baghdha, ni hasadi na bughdha. Kwa hiyo hata mtu akiwa mwema basi hasadi bwana atakuwa nayo. Mwema huyo, lakini ana chuki na husda. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi si sahihi Bukhari min hadithi Qatada, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha khalasa almu'minuna minan nar, waumini watapokuwa sasa wameokoka na moto, washa kwamba nyinyi ni watu wa peponi, mshapata tiketi ya kwenda peponi. Waumini hawa wahubisu ala qantara baina aljannati wan nar, watazuiliwa wasiingie peponi katika bridge, qantara, katika bridge, katika daraja ambalo liko baina ya pepo na moto. Wataambiwa stop, ngojeni kwanza. Na nini lengo lako la kuzuiliwa? Watazuiliwa faqtassa lahum Madhalima kanat bainahum fi dunya wal akhirah, ili walipizane kisasi yale yote waliodhulumiana duniani kule, mambo yote waliofanyiana duniani, basi hawaingii peponi mpaka walipizane kisasi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta idha dhahabu wa naqau udhina lahum fi dukhuli aljanna, basi mpaka watakusafika wakawa wasafi kabisa kabisa, basi ndipo hapo wataruhusiwa, haya ingieni katika pepo. Fawalladhi nafsi biyadihi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na apa kwa yule nafsi yangu iko mikononi mwake, inna ahadahum bimanzilihi fil janna ajal minhu bimaskanihi kana fi dunya, ama mtu ambaye atabahatika kwenda peponi, basi naam, atakuwa anaifahamu vizuri pepo ile kama vile ambavyo alivyokuwa afahamu nyumba yake. Yani mtu ukimwambia sasa hivi hapa namnitajie habari ya nyumba yako, unaingilia mlango gani? Hata afumbe macho atakwambia kuna mlango, kuna makorokoro gani, kuna njia hivi, kuna stingo. Sasa watu wa peponi wakiingia wanakuwa tayari si wageni. Yani mtu anakuwa stingo ya pepo anakaa kama kwamba maana kama alivyokuwa akijua nyumba yake duniani. Lakini cha msingi, mahali shahid, hawaingii peponi mpaka wasafiane nyoyo, husda na ghilli zitolewe katika nyoyo zao. Angalia, ushapata tiketi watu peponi, mimi na wewe tushapata tiketi mkononi, twenzetu peponi, tunaambiwa subirini. Stop. Wewe si ulimtukana huyu mwana? Wewe wanaingia peponi nyoyo zao nyeupe nyeupe kabisa kabisa. Hapo msikitini mna mambo ustaz, lakini katika nyoyo katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema Al-Hijr aya nambari 47, mfano aya hii, innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin. Mahali shahid, wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Anasema Allah subhanahu, tutawaondolea katika vifua vyao min ghilli, yani hasad na bughdha na mambo mengine katika machafu katika nyoyo zao, na watakuwa sasa ni ndugu, ikhwana, ndugu kabisa kabisa, wanakaa katika masururi sururi, hali ya kwamba wameelekezana. Akaandika Ibn Kathir katika tafsiri yake hii yaonyesha kwamba la yadkhulu aljannata almu'minun hatta yanzi'a Allah ma fi sadrihi, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataweka kwamba mu'mini hataingia peponi mpaka Allah amsafishe yale yaliyomo katika kifua chake. Hata kama amali zake zote tayari aingie peponi, lakini hataingia mpaka awe safi min ghillin, na hasda na chuki. Na hii inawafikiana kabisa na hadithi ambayo kama tulisoma mwanzo, lakini imekuja katika sigha hii hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yakhlusu almu'minuna minan nar, wataokoka mimi na moto, kwa maana watapata tiketi za kwenda peponi, lakini fayuhbisun, watakuwa mahbus, watazuiliwa ala qantara baina aljannati wan nar, katika daraja ambalo liko baina peponi na motoni. Kisha fayuqtas, watalipana kisasi li ba'dhihim min ba'dhi, baadhi yao kwa baadhi ya wengine, kutokana na madhalim, dhulma walizofanyiana, kanat bainahum fi dunya hatta idha hazibu wa naqau, watakaposafika wakawa safi kabisa kabisa, udhina lahum bidukhuli aljanna, ndipo wataruhusika kuingia katika pepo. Kwa maana peponi watu hawaingii mpaka nyoyo zisafike. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye alimun bidhati sudur, anajua ndani ya vifua kuna nini, kuna nini. Sasa kuna vitu vinabaki katika nyoyo za watu, hata kama itakuwa mtu mwema kiasi gani kwamba yeye aingie peponi, basi naam, vitu hivi vyabakia. Ndugu zangu Waislamu, kuna asbab. Inawezekana watu wakafanyiana mambo basi kikabakia kitu, nenda rudi. Lakini mfano ala sabili mithali, mpeleka posa ikakataliwa, akapeleka mwingine ikakubaliwa. Haya, mimi ndio nimekataliwa. Sasa inabakia hiyo, ndio hii sasa. Mnaingia peponi nyote wawili, lakini unayo ile kwamba wewe duniani kwa nini ukakataliwa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa hivyo Allah ataanza kwanza kusafishia nini nia. Nyoyo safi ndio mnaingia. Kiswahili cha sasa sema kiroho cheupe ndio mnaingia wapi? Peponi. Sasa kuna njia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, mtu anaweza akaepukana na ghilli, kwa maana hasad, bughdha, chuki, chuki. Kuna maelekezo ametupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mtu ataweza kuyafuata maelekezo haya, basi itakuwa ni neema kwake.
Tunaipata hadithi ambayo iko katika silsila sahiha ya Al-Albani rahimahullah, mujallad al-awwal wa qism athani, hadithi nambari 404 ukurasa 360 760. Hadithi hii ni hadithi refu, lakini mahali shahidi tutasoma tu pale ambapo ilipokuwa kwa mujibu wa darasa letu. Hadithi akhrajahu Imam Ahmad wa Ibn Hibban wa Abd Razzaq, hadithi Uthman, hadithi Abdurrahman bin Aban bin Uthman an abihi. Mtume SAW salam amesema thalathun khisalun, kuna mambo matatu. Thalathun khisalun, kuna mambo matatu. La yaghullu alayhinna qalbu muslimin abada. Maana yake ni kwamba ay anna hadhihi thalathatu man fa'alaha falaysa fi qalbihi ghillun wala hasadun wala hiqd. Kuna mambo matatu ambayo mtu akiyatekeleza mambo haya basi hatakuwa katika moyo wake na husuda, chuki, hikdi, hatakuwa na ghilli kabisa kabisa, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yepi hayo? La kwanza, Mtume sallam akasema ikhlasu al-amalu lillah, kumkhalisishia Allah amali. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din. Ikiwa mtu afanya dini kwa ajili ya Allah, basi hatakuwa na ghilli katika kichwa chake, hatakuwa na ile bughdha, hikdi na husda ya aina yoyote. Ikiwa mtu mambo yake yoyote atafanya kwa ajili ya Allah kwa ikhlas, hii ndiyo nia ya kwamba moyo wako unakuwa mweupe kabisa kabisa. Na mara nyingi ukiona watu katika mujtamaa wao wamekusanyika kwamba ni watu wa dini, wafanya mambo kwa ajili ya dini, zikichomoza husda na chuki, basi ujue kwamba hakuna ikhlasi kati yao. Ima huyu afanya jambo kwa ajili ya, lakini si kwa ajili ya Allah. Lakini kama wote wanafanya kwa ajili ya Allah, Mtume SAW salam anasema moyo hauwezi kabisa kuwa na ghilli. Wakianza watu kuchukiana msikitini, basi ujue lazima kuna mmoja katika hao hana ikhlasi katika matendo yake. Ukiona watu katika mujtamaa ambao una sura ya dini wanaanza kufitinishana, basi hapo kuna lengo lililokuwa si ikhlasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Mtume hayaanguki chini. Mambo haya matatu, mwenye kuyapenda kuyafanya mambo haya hawezi kuwa na husda na bughudha na chuki katika moyo wake. La kwanza ni mtu kuwa na ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa mambo yake yote anafanya ikhlas lillah. La pili, Mtume salam akalieleza ni munasahata ulati al-amr, kuwanasihi watawala. Munasaha, kutoa nasaha kwa ulati al-amr. Jambo hili walillahi alhamdu, tulipokuwa tukisoma manhaji salafi ya Sheikh Bazmul na mashekhe wengine mbalimbali, tulielezea zile usulu za salafi yetu, misingi yao. Moja ni hili, na hata katika tulikuwa tukisoma sharh sunna ya al-Imam al-Barbahari rahimahullah, eleza kwamba la yahillu qitalu sultan, si halali kupigana na watawala wa injaru, hata kama atakuwa ni madhalim. Kwa hivyo mtawala anachokitaka yeye kwa mujibu wa yani anachohitajika afanyiwe na Muislamu ni wewe Muislamu utaajibika kumnasihi mtawala, lakini sio kupigana naye au sio kupambana naye. Jambo hili kwa sababu linabeba fitna nyingi, nitalikariri tena, tushalieleza sana hili, tutalikariri katika kitabu cha Al-Manhaj Salafia inda Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Tulikuwa tukitumia sana kitabu hichi. Kuna sehemu ambayo an-nasihatu liwali al-amri, kumnasihi kiongozi, yani mtawala. Wa indahum, yani salafiyun, wao msimamo wao, anna an-nasha alladhi amara bihi an-nabi sallallahu alayhi wasallam liwali al-amri la yakunu ala mala'i min an-nas, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha tuwanasihi viongozi watawala, lakini nasaha hizo hazifanyiki mbele kwa watu, mbele ya watu, mala nnas, au tuseme kwa Kiswahili qadamu nnas. Vile vile au amam kullu ahadin, au mbele ya kila mmoja, ikawa mtawala anasihiwa mbele ya kila mtu. Bali yakunu ala al-infiradi man'an liihrajihi amama al-'am wa man'an liahwa'i ashabi al-qulub ad-da'ifa min al-ghawgha. Yani anasema Sheikh ya kwamba siku zote nasaha kwa viongozi zinafanywa ile hali ya tuseme private, usiri, na haifanywi mbele za watu, kwa sababu kuna athari moja katika hizo Ikifanywa mbele za watu, inawezekana imam, yani mtawala akapata uzito kwamba amenasihiwa mbele ya watu, hutaki nasaha zile. Pili, inawezekana kuna watu ambao wanakuwa na zile nyoyo dhaifa, alqulubu dhaifa, wakaanza kuleta vurugu na vurumai. Kumbe mwizi. Sasa kiongozi anasihiwa siri kabisa. Je, uko shahidi? Wayadullu ala dhalik ma rawahu Sa'id bin Jamhan qala, na riwaya ambayo tulisoma sana riwaya hii akhrajahu Imam Ahmad wa Ibn Abi Asim, na imekuja hivi, anasema huyu Sa'id bin Jamhan qala ataitu Abdullah bin Abi Aufa wa huwa mahjub al-basar, nilimwendea Abdullah bin Aufa bin Abi Aufa, alikuwa tayari ameshakuwa amepoteza sight, kwa maana kipofu, haoni. Fakultu la, fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Faqala li, akaniambia man ant, wewe ni nani? Fakultu, nikasema ana Sa'id bin Jamhan, mimi ni Sa'id bin Jamhan. Qal, akasema Abdullah bin Abi Aufa, fama fa'ala waliduk, baba yako amefikwa na nini? Kitu gani kilichompata baba yako? Qal, qultu, nikasema qataltuhu al-azariqa, wamemuua hawa qataltahu al-azariqa, wamemuua qataltahu al-azariqa. Al-azariqa ni moja katika mapote yalikuwa tusema ni dhalla min al-khawarij. Nakumbuka tulipokuwa tukisoma kitabu kinaitwa Al-Farq Baina al-Firaq cha al-Imam al-Baghdadi, akataja makundi yote ya upotevu na moja akalitaja al-Khawarij. Halafu akasema katika al-Khawarij wamefarikiana au kuna makundi 20 firaq, makundi 20 ya Khawarij. Miongoni mwalo ni hili al-Azariqa ambao asili yake ni bwana Nafi bin Azraq al-Hanafi. Na isitoshe tukasema makundi hayo tukayataja yote, na moja katika makundi ya Khawariji akalitaja Imam al-Ibadiyya, ni kundi la Kiibadhi. Kwa hiyo mtu akitaka kusema ikoje bwana, maibadhi sio makhawariji, ni katika mapote ya yani makundi ya makhawariji yako 20, basi moja ni la Kiibadhi. Tunaendelea na hadithi hii. Huwa al-Azariq qala la'ana Allahu al-Azariq, la'ana Allahu al-Azariq. Hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametusimulia Mtume sallam kwamba innahum kilabun nar, kwamba hao ni watu wa motoni. Qala qultu, nikasema al-Azariqa wahdahum, je, hawa peke yao ndio watu wa motoni, mbwa wa motoni? Amil khawariji kulluha, au makhawariji wote? Anasema huyu nani? Anasema Sa'id bin Jamhan anamuuliza Abdullah bin Abi Aufa. Qal, akasema bal al-khawarij kulluha, makhawarij wote ni kilabun nar. وزاد الإمام أحمد في روايته وهو محل الشاهد. Imam Ahmad akazidisha katika riwaya hii ambayo ndio mahala petu somo letu, akasema qultu, nikasema hivi, yani huyu Abdullah afwan Sa'id bin Jamhan anasema hivi, nikasema fa inna sultana yadhlimu an-nas, watawala wanawadhulumu watu, wayafalu bihim, na wanafanyia mambo kadha kadha. Qala, akasema niliposema hivyo tu, fatanawala yadi, bwana Abdullah bin Abi Aufa akaishika mikono yangu kwa nguvu kabisa, faghamazahuma, akaitight biyadihi, kwa mkono wake, ghamzatan shadida, kwa maana akanizuia maneno niliyosema kwamba matawala wanaodhulumu watu. Pale pale akanishika mkono akamwambia stop stop. Thumma qala, kisha akasema waihaka ya Ibn Jamhan, alayka bisawadi al-a'zam, alayka bisawadi al-a'zam. Achana na masala hayo yako, lazimiana as-sawadi al-a'zam, kwa maana aljamaa, aljamaa. In kana sultan, sasa sikiliza vizuri hapa, ndio tunapotaka darasa letu. In kana sultan yasma'u minka fa'tihi fi baitihi fa akhbirhu bima ta'lam, ikiwa mtawala akusikiliza basi naam, mwendee nyumbani kwake na mfahamishe yale unayojua. Nyumbani kwake wapi? Ikulu. Mwambie, mfahamishe, mwambie 1 2 3. Fa in qabila laka minka, basi kama atakukubalia haya, wa illa fad'uhu, na kama akikatalia basi muombee dua. Fa innaka lasta bi'alam anhu. Kwa hiyo hadithi hii inatufahamisha kwamba kuwanasihi watawala katika mfumo ambao wa mtu kumfuata mtawala nyumbani kwake. Kwa sasa Ikulu, yani kila mtawala anaelekea Ikulu. Sasa si unataka kufanya kumnasihi, basi nenda Ikulu, kafanya appointment Bwana, mimi nataka kumuona Mheshimiwa Rais. Unasemaje? Mimi nimekuja tu kutaka kutoa nasaha zangu kama sisi masalafi, sisi hivi na hivi na hivi. Andika, utaandika, utapewa tarehe, utamuona mheshimiwa. Utamwambia kaza kaza jambo kaza kaza jambo kaza kaza. Hivi ndivyo salafu saleh, huu ndio usalafu. Akasema Ibn Nuhas rahimahullah, wa yukhtaru al-kalam ma'a as-sultani fi al-khulwa ala al-kalam ma'ahu ala ru'us al-ashhad. Yani kuna mambo mawili, lakini moja linachaguliwa zaidi. Sawa. Jambo lipi? Ni kwamba unapotaka kuzungumza na mfalme kumnasihi, basi siku zote chagua sehemu itakokuwa siri wewe na wewe, baina wewe na yeye, na sio yani ona mbele za watu, bali vile vile wanashu khafiyat min ghairi thalith lahuma, na vile vile katika hali ambayo ya siri pasiwe na mtu watatu kati yake. Kwa hiyo hii tushazungumza haya katika masala ya nini msimamo wa salaf katika ulati al-umur, watawala wanatakikana wanasihiwe. Akaendelea shekhe katika maelezo yake anasema, wayahrumu ala an-nasihi liwali al-amri an ya'nifahu, inakatazwa na ni haramu kwa mtu wa nasaha akampa nasaha kiongozi kwa fujo fujo, au yasifuhu, au akamsifu biawsafi sui, kwa sifa mbaya, ka an yaqul lahu, kama kumwambia ya dhalim, ewe dhalimu, au katika alfadhi ambazo zilizokuwa zenye kufanana kama hivyo. Almuhimu ni kwamba nasaha kwa viongozi hii ni moja katika misingi ya salafu saleh, wanasihiwe, lakini isiyo katika mfumo wa juu ya majukwaa, kwamba mtu khatibu kapanda juu ya membar anaanza kuwatukana viongozi. Hili bwana haliendani kabisa na usalafu. Na hapa alhamdulillah msikiti wetu alhamdulillah, alhamdulillah thumma alhamdulillah, mambo hapa mambo ya kuwatukana viongozi watawala halipo, na huo ndio msimamo wetu. Na akija mtu hapa kujaribu, tunamshusha tunamtupa nje, halafu tunamwambia vyombo vya dola, mtu wenu huyo mtavyofanya. Kwa hiyo kuwanasihi viongozi ni jambo ambalo litawafanya watu wawe katika hali ambayo hawana zile hikdi na husda katika nyoyo zao. Jambo la tatu ni luzumu aljamaa, kulazimiana na aljamaa. Mtu mara nyingi akijitenga na aljamaa anatengeneza ghil, chuki, husda, bughdha. Akijitenga tenga hivi kivyake vyake, mambo yake kivyake vyake, basi naam, haepukani na ghil. Lakini kama atakuwa analazimiana na jamaa, basi itaondoka, anakuwa yani hawezi kupata ile ghil, yani chuki na bughdha, kifua chake kikawa katika hali kama hiyo. Hadithi ni refu ambayo hatuna haja kumalizia kwa sababu mahala petu ni hapa, alipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea. Naam, tunarudi katika aya yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Al-Hadid aya nambari 5 kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuliju al-laila fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl, anauingiza mchana katika usiku na usiku katika mchana, na anauingiza mchana katika usiku. Wa huwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala alimu, ni mjuzi, anajua bidhati sudur, yaliyomo katika vifua vyetu, anafahamu asarair, siri zote ambazo zimo ndani. Yuliju al-laila fi an-nahar, Allah anaingiza msiku katika mchana, wa yuliju an-nahar, na anauingiza mchana fi al-laili, kwa usiku. Wa huwa alimun bidhati sudur, na Allah ni mjuzi yaliyomo vifuani. Aya inafuatia mbele kwa sababu muda utakuwa ni mdogo, tutaianza inshallah juma lijalo, Jumapili inakuja. Tutasimamia hapa tu aya nambari 6. Juma lijalo inshallah tutaangalia katika aya nambari 7. Naam, kuna muulizaji anauliza, je, kama watu wataombana msamaha watakuja kulipizana kisasi? Hii nafikiri jibu lake liko wazi. Ikiwa watu mshaombana msamaha hapa duniani, ina maana ile ghili haipo tena. Nahisi kwamba kuna misunderstanding. Ukamwambia mtu bwana nisamehe, niteleza ulimi kidogo au hivi na hivi, basi amekwisha basi. Kwa hivyo itakuwa katika hali ambayo tayari yamekwisha. La, labda muulizaji alikusudia, inawezekana kama mtu akakubali tu kwa mdomo, Lakini ikawa moyo wake bado haujasafika. Ndio hiyo itabidi siku ya kiyama mtaingia peponi mpaka ile